الحمد لله، الحمد لله الملك العظيم العلي الكبير الغني الحميد اللطيف الخبير المنفرد بالعز والبقاء والإرادة والتدبير، الحي العليم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. أحمده حمدا عبد معترف بالعجز والتقصير، وأشكره على ما أعان عليه من قصد ويسر عن عسير. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده صلى الله عليه وسلم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم وانصر المسلمين في كل مكان. اللهم وأصلح معيشة المسلمين في كل مكان. اللهم هون على أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك أن تجعل خير عمرنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتيمها، وخير أيامنا يوم نلقاك. واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. صل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم آمين. أما بعد، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فاتقوا الله ما استطعتم. ثم أحذر نفسي وإياكم عن مخالفة أوامر الله سبحانه وتعالى. واعلم أن الله سبحانه وتعالى أعد الفوز للمتقين، حيث قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ndugu zangu Waislamu, kwanza nikikusalimieni kwa maamkizi ya Kiislamu nikisema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma, na kumtaka Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kujalia rehma zake na kumuinua daraja na kumlipa malipo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye hakulipwa yoyote mtume kutoka kwa watu wake au daraja lolote alikupewa kiumbe yoyote, vyote hivi viko kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwaridhia masahaba wote kwa ujumla, kwa maana walipigania dini ya Mwenyezi Mungu wanavyoweza na kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na matunda yao ndio yanasababisha mimi na wewe tunakaa hivi tunazungumza Uislamu. Na kisha Mwenyezi Mungu tunaomba pia waridhie tabi'in na waliowafuata pia, na sisi atuunganishe nao mpaka siku ya Kiyama, wale wanaofuata Mtume Muhammad sallam kwa mwenendo uliokuwa mwema. Darasa letu la tauhidi kama nilivyozungumza leo, tutazungumzia al-kufr, yani ukafiri. Lakini kabla sijazungumzia kwenye ukafiri, nikukumbushia tu kwamba wakati ule tulizungumzia ushirikina, Tukasema kwamba shirki imegawanyika vikundi viwili, shirku akbar na shirku asghar, shirki kubwa na shirki ndogo. Na tukaona kwamba shirki kubwa inasababisha mtu anatoka katika mila ya Uislamu, na tukaona kwamba shirki ndogo haimtoi mwenye nayo kwenye Uislamu. Na tukasema utaijua aje shirki kubwa na shirki ndogo, kwa sababu hiki kitu muhimu nataka ni kigusie ni kwamba shirki kubwa inatokana na imani, yaani imani alafu imejengeka ukafiri juu yake, yani imani ya ukafiri kisha vitendo vyote vifuatilie imani. Ama ushirikina mdogo ni vitendo, inatokana na vitendo, sio imani. Maanake imani iko sawa sawa, lakini sasa unafanya vitendo vingine ambavyo vinakuja kuleta nini? Vinakuja kushirikisha, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, sawa, kwa kuomba, kwa kutajwa, kwa vitu namna hivyo. Inakuwa ni mfano kidogo kama vile ukifanya amali kisha unatarajia malipo kwa watu, yani unataka watu wakutaje kisha unataje na Mwenyezi Mungu, kwa ni amali ya ibada. Hiyo ni ushirikina mdogo. Au yani kwa jumla ndio ushirikina mdogo, sababu ushirikina mdogo sana nataka niende kwenye ukafiri. Narudi hapo tena, ushirikina mkubwa unakuwa umesema kwenye imani, na ushirikina mdogo basi unakuwa umetokea kwenye vitendo, insha Allah. Haya, tunaanza al-kufr. Al-kufru maana yake kama Kiswahili tunasema ni ukafiri. Lakini sasa Waarabu wanasema nini al-kufru lughatan, yani ukafiri ndani ya lugha ni nini? At-taghtiya. At-taghtiya maana yake kufunika, wasitr, sitr maana yake kuficha au kustiri, waljahd na kupinga. Itakuwa ni kufunika na kustiri na kupinga, vitu vitatu hivyo: kufunika, kustiri na kupinga. Hiyo ndio kilugha wanakuwa wameweza kusema al-kufru lughatan, wanakuwa wamekusudia at-taghtiya wa sitr wa waljahd, yani ukafiri ndani ya lugha. Sasa katika sheria au katika Uislamu ni nini ukafiri? Ni nini ukafiri? Inakuwa dhiddu al-iman, dhiddu al-iman au kinyume na imani. Kama tumezungumzia mwanzo, sema ni imani ni kitu gani? Tukasema imani ni nini? At-tasdiq bil-qalb wal-iqrar bil-lisan wal-amal bil-jawarih. Yani kwa kifupi kwamba ni kuwa kukubali kwa moyo, kisha na kukiri kwa kutamka kwa nini? Kwa ulimi, kisha na vitendo vikaja vinasadikisha hiyo imani. Lakini ndio imani hapo. Au kama vile Ahlus Sunna wal Jamaa na wanaokuwa wanasema maana al-iman, wanakuambia qaulun wa amal, yani ni maneno na vitendo. Sasa na hii maneno yamegawa mara ngapi? Wanasema fi qawlu al-qalb wa qawlu al-lisan, kwamba kuna kauli ya moyo na kauli ya ulimi. Na amali inagawanyika, wanasema qawlu al-qalb, amalu al-qalb wa amalu al-lisan wa amalu al-jawarih. Na vitendo vinagawanyika kwamba kwa vitendo vya moyo na viko vitendo vya ulimi na viko vitendo vya nini? Vya viungo. Sasa kauli inagawanyika mara mbili, maana yake moyo na ulimi, na vitendo vinagawanyika mara tatu: vitendo vya nini? Vitendo vya moyo, vitendo vya ulimi na vitendo vya nini? Vya viungo. Hiyo ndio imani. Sasa inakuwa ni dhiddu al-iman. Dhiddu al-iman maana yake unakuja imani yote, yani imani umfahamu, ikiwa kinyume na imani huwa na wenyewe nini? Ni ukafiri. Sasa wanasema inna al-kufra adamu al-iman billahi wa rusulihi sawa'un kana ma'ahu takdhib au lam yakun ma'ahu takdhib, kwamba ukafiri ni kukosekana kumwamini Mwenyezi Mungu, mtume wake, vitabu vyake, siku ya mwisho, kuendelea huko halumajara. Sawaun ni sawa sawa, ikiwa kwamba kuna upingaji ndani yake au hakuna upingaji. Mithali unapinga, yani hauamini, ila haupingi, hauamini, haupingi. Paka mwenye haamini anapinga, na mwingine haamini ila hapingi.
Lazima tufahamu hapo, kuna mwenye haamini na anapinga, na kuna mwingine haamini ila hapingi. Sasa maana yake ukafiri sasa ni nini? Fa inna al-kufra adamu al-iman billahi wa rasulihi, itakuwa ni kukosekana kumwamini Mwenyezi Mungu, na mitume zake, sawaun kana ma'ahu takdhib, ni sawa sawa pakiwa pako nini upingaji au yani ukafiri uko na upingaji, au lam yakun ma'ahu takdhib, haina upingaji, bal ikawa isipokuwa shaka, akiwa ameshakia shaka wa raib, yani ameshakia, au i'rab, au kukengeuka, kuipa mgongo imani, anil iman, kutokana na imani, hasadan, kinyume na ikiwa imetokana na husda au kibran au kutakabari au kiburi, wattiba'an li ba'd al-ahwa, na kufata baadhi ya matamanio, asfarifatu an ittiba'i risala, ambayo itakuja na kutoa katika kufata nini ujumbe. Wa in kana almukadhib a'zamu kufra min ghairihi, ikiwa hata ikiwa kama mwenye nani anapinga, yani iko na ukafiri, yani la muhimu kwamba hapa ni kufahamu kwamba ukisema kwamba unataka kuzungumzia ukafiri, ukafiri ni kwamba ikikosekana imani kwa Mwenyezi Mungu na mitume zake, ikiwa hata kusema unapinga au haupingi, maana yake pameshakuwa ukafiri, isipokuwa kama kushakia, nani kukengeuka au kuipa mgongo nani imani, hiyo imetokana na husda au kiburi au kufuata baadhi ya matamanivu kwa yanayokutoa katika kufuata nini ujumbe huo. Sasa ndio ukafiri. Narudia tena, al-kufr ضد al-iman shar'a, hapa ni kisheria, yani kisawa, ضد al-iman ni kinyume na nini na imani. Kisha kwa imani sasa ukafiri adamu al-iman billahi wa rusulihi sawa'un kana ma'ahu takdhib au lam yakun ma'ahu takdhib, au ukisha kusikana imani ya kuamini Mwenyezi Mungu na mitume wake, ikiwa pako kuna upingaji au hakuna nini upingaji, mithali imeshakuwa kwamba au yani haiko imani kumwamini Mwenyezi Mungu ikiambatana na ukafiri ni ukafiri, au hakuna tena na kupinga tena, bado ni ukafiri ule ule. Sasa inaweza kuwa umetufano umeshakia, kushakia au kuna niko kuipa mgongo. Maana kushakia ni pale Mungu yupo hayupo, huyu ni mtume au sio mtume, vitu namna hivyo ndio kuna kushakia utume wa Mungu, kushakia utume wa Mtume Muhammad, au kushakia nani uumbaji wa Mungu, au kushakia milki ya Mwenyezi Mungu, kushakia nani tadbiri ya Mwenyezi Mungu, hivyo ikiwa yote ni kushakia. Au i'rad anil iman, au kukengeuka au amekuipa mgongo nini imani. Yani hii mwanzo unaweza kuwa umeshakia, au ya pili unaweza kuwa unafanya nini, una yani imani lakini unaipa mgongo, yani wewe haujali, umeachana naye. Sasa inaweza kutokana kwa sababu ya husda ya yule mtu mmoja, mwana labda ni Muislamu una husda naye sijui nini au vitu gani, una husda Mtume Muhammad kama vile Mayahudi walikuwa na husda Mtume Muhammad sallam, au vitu vingine vya haluma jara, itakuwa husda kupelekea, lakini wewe ikakupelekea kuweza kuipa nyongo nini imani, kutoifuata imani sababu ya hivyo, au kibra, au ikiwa ni kiburi, au ittibaa li baadhi al-ahwa, au kufata baadhi ya matamanio. Na hayo matamanio inaweza kuwa watu tunao sana sana hao ni watu wanakuambia mimi sina dini bwana, mimi sina dini, msimwamini Mwenyezi Mungu bwana, ati yule Mwenyezi Mungu hayupo. Ya subhanallah, yeye anasema hivyo sana, anakuambia hana dini, hana dini, dini yake ni nini? Kafuata matamanio yake yeye, hiyo ni dini yake. Sasa alafu hiyo nani matamanio inakuwa inakutoa katika nini? Katika njia ya kuweza kufuata maagizo yaliyokuja na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio inakuwa nini? Ukafiri. Insha Allah kama imeeleweka hii, alhamdulillah. Narudi tena, al-kufru lughatan, ukafiri kilugha, at-taghtiyatu was-sitr wal-juhd, yani ni kufunika au kuficha au kustiri na kupinga, upingaji.
Ikiwa wewe utafunika Uislamu, utafunika imani isifike kwa watu, ni ukafiri. Ikiwa wewe utastiri imani umeficha isifike kwa watu, ni ukafiri. Ikiwa tena ukafiri bado unaupinga, bado yote ni ukafiri. Na yote ijapokuwa ni lughatan, unakuta hii katika sharia utakuta imo inaingia nafasi zote. Sa al-kufru shar'a, kufuru katika kisheria tunasema kwamba ni kinyume na imani, na tunasema kwamba fa inna al-kufra adamu al-iman billahi wa rusulihi sawa'un kana ma'ahu takdhib au lam yakun ma'ahu takdhib, na kwamba ni kutokupatikana imani ya Mwenyezi Mungu na mitume wake. Hiyo ukosefu wa imani ni sawa sawa, yani tunaita ni ukafiri, ni sawa sawa ikiwa imekosekana imani, imekuwa ukosefu wa imani kisha pamoja na upingaji, au pako ukosefu wa imani na hakuna upingaji, wote ni kafiri. Unaweza kusema unaona ule ni kafiri mzuri bwana. Hakuna kafiri mzuri, kafiri ni kafiri. Kafiri akiwa anapinga au hapingi bado ni kafiri. Bal shak, mfano isipokuwa ameshakia, kashakia Uislamu sio dini ya kweli, kashakia Uislamu sijui hivi, mimi nakubali Qur'an lakini mtume sijui, oh bana, kisha mimi nakubali mtume lakini Uislamu sijui. Ikushakia utachekia miongoni mwa vyote kwa malaika siku ya mwisho nini vyote kuna shakia, hiyo ni shaka yote. Au i'rad 'an al-imani, au kukengeuka, kuipa mgongo imani, hasadan, kutokana na husda, au kibran, au kiburi, au ittibaa li baadhi al-ahwa, au kufuata baadhi ya matamanivu, asarifatu an ittiba'i risala, ambazo zitakutoa wewe au zinakuondoa katika kufuata ujumbe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuja nao, na ndio tauhidi au Uislamu. Insha Allah, baada ya kuwa tumemaliza kuona taarifu au yani ukafiri, tunakuja anwa'ul kufr. Sasa nani aina ya ukafiri? Aina ya ukafiri ni ngapi? Yeah? Kama anwa'ul kufr, ukafiri una aina ngapi? Sasa al-kufru naw'an, ukafiri una nawa mbili, uko na aina mbili. Ukafiri uko na aina mbili. Kama tuliona shirki iko na aina mbili, na ukafiri pia uko na aina mbili. Tule tuliona ashirku al-akbar na shirku al-asghar, na huko tena pako wa kufru al-akbar wa kufru al-asghar. Al-kufru akbar yukhrij 'an al-milla. Tunaanza kwanza sasa, yani pako ukafiri mkubwa na ukafiri mdogo. Al-kufru naw'an, ukafiri na aina mbili. Na aina ya kwanza al-kufru al-akbar, na aina ya pili al-kufru al-asghar. Al-kufru al-akbar maana yake ukafiri mkubwa, na kufru al-asghar maana yake ukafiri mdogo. Sasa an-naw'u al-awwal, ile aina ya kwanza al-kufru al-akbar, hiyo kufru akbar yenyewe yakhruju min al-milla au yukhriju min al-milla, anatoka ndani ya mila au inamtoa ndani ya mila. Yani mtu akifanya hiyo kufuru kubwa inamtoa katika mila, umeona maana, au anatoka katika mila. Narudi tena, ukafiri mkubwa kufuru akbar yukhriju min al-milla. Wakiuliza ma hukmu, hukumu ya ukafiri mkubwa, nasema hukmuhu yukhriju min al-milla, yani ukafiri unamtoa mtu ndani ya Uislamu, na akikutana na Mwenyezi Mungu iko na ukafiri mkubwa, basi ajue kwamba hiyo ni ametoka nje ndani ya Uislamu. Wa huwa khamsatu aqsam. Sasa hili kundi la kwanza limegawanyika vikundi vitano. Umeona bana, al-kufr naw'an, ukafiri kuna aina mbili. Zipi hizo? Na kufru akbar, kufru al-akbar, ukafiri mkubwa, kufru asghar na ukafiri mdogo. Sasa tunaanza na ukafiri wa kwanza, hiyo na awali, aina ya kwanza, kufru akbar yukhrij min al-milla, ukafiri wa kwanza unamtoa mtu ndani ya mila. Sasa huo ukafiri huo umegawanyika vikundi vitano, umegawanyika vikundi vitano. Alqismu alawwal, sasa kikundi cha kwanza cha hiyo kufru al-akbar, kikundi cha kwanza cha hiyo kufru al-akbar, kama tumesema kufru akbar gawanyika vifungo vitano. Ya kwanza kufru takdhib, kufru takdhib, ukafiri wa kupinga. Yani ya kwanza ukafiri wa kupinga.
Kufru takdhib, ukafiri wa kupinga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Al-Ankabut, sura Al-Ankabut, katika sura Al-Ankabut aya 68, aya ya 68, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba au kadhaba bilhaqqi lamma ja'ah alaysa fi jahannama mathwan lilkafirin. Na ni nani dhalimu mkubwa, ni nani aliyefanya dhulma iliyokuwa kubwa kuliko yule anayemzulia uongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Waman adlamu, na ni nani aliyekuwa kafanya dhulma kubwa, au ni nani mdhulumati mkubwa, au ni nani aliyekubwa wa wadhalimu, au ni nani atakayefanya dhulmu kubwa kuliko nani? Yule aliyefanya nini? Alizungumza uongo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani maana yake ikiwa pako dhulma kubwa, ya kwanza kumzulia uongo, kusema uongo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ina mengi, ina vifungu vingi sana, lakini ndogo yao ni kwamba wala taqul fi dini llahi hadha halal wa hadha haram, usije ukasema katika dini ya Mwenyezi Mungu kwamba hii ni halali na hii ni haram, illa bililmi, isipokuwa kwa elimu. Kwa kusema hivyo ukakuta umehalalisha kitu Mwenyezi Mungu ameharamisha, au ukaharamisha kitu Mwenyezi Mungu kahalalisha, hapo unamsemea uongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au usiseme katika dini ya Mwenyezi Mungu fanya au usifanye. Umeona bana, ukisema fanya umehalalisha au umeamrisha, ukifanya usifanye, ukisema usifanye umeharamisha. Usiseme katika dini ya Mwenyezi Mungu utakuwa umezulia uongo. Mwenyezi Mungu anasema alaysa fi jahannama mathwa lilkafirin, je, si katika jahannam ndiyo yatakuwa makazi ya makafiri? Sasa hapa hii ala man iftara ala Allahi kadiba, mtu akasema uongo, akamzulia Mwenyezi Mungu uongo, au kadhaba, au akapinga bilhaqi, akapinga nini? Hiyo haki. Sasa huyo hiyo kupinga haki ni ipi? Haki ni Uislamu, tauhidi inapokuja, lamma jaahu, inapofikia, kisha akaipinga. Sasa Mwenyezi Mungu ameweka nani, ni kama fanya au kumsemea uongo Mwenyezi Mungu, au kukanusha ukweli ulipokuja, mambo ndio Uislamu au tauhidi, ukipinga, hii ni ukafiri wa kwanza. Hii ukafiri wa kwanza. Sasa ukiwa ukafiri wa kwanza tunaona wapi? Kufru at-takdhib. Sasa wewe Muislamu ni vipi? Namba moja, kwa kugusia, wakati umefanya kitu dhambi, umeifanya nini dhambi, na wewe unajua kuwa ni dhambi, kisha ndugu yako akakwambia kwa njia nzuri, bwana, hiki kitu ni haramu, kisha na wewe unajua ni haramu, alafu ukaanza kupinga, na wewe unajua, ujue hapo hiyo ni nao ya nini? Ya kupinga, na nao ya kiburi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba hatoingia peponi mtu ambaye atakuwa ana chembe ya kiburi ndani ya roho yake. Sasa alipozungumza hivyo, masahaba wakamwambia Rasulullah, sahaba mmoja akasema, mimi napenda nguo yangu iwe safi, kiatu changu kiwe kisafi, je, na hicho ni kiburi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema al-kibr, kibr ni nini? Akasema batara anil haqq, ni kupinga ukweli unapokuijia.
Wa ghamti nnas, na kuwadharau watu. Unaona? Sasa wewe wakati wanakuambia hivyo, alafu unaanza bwana, wewe unaniona mtu unamwona ulikuwa na nini anafuata na nini wanawake wengi bwana, wewe bwana unafanya hivyo ni haramu bwana. Akaba wewe vipi unanionea gere bwana, mimi watoto wengi wote ni wangu bwana, mimi wa maulavu bwana, mimi ndio mwenyewe bwana. Unaweza kufanya hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura al-Baqara, wa idha qila lahu ittaqillaha, unapomwambia mwogope Mwenyezi Mungu, akhadhatuhu, yani kitu kinachukua nini? Idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil-ithmi, akaanza kuchukua nani uizza, yani kujiona, yani kiburi hicho, bil-ithmi, yani anajiona anajifaharisha kwa yale mambo mabaya, anajifaharisha kwayo. Mwenyezi Mungu anasema fahasbuhu jahannam, mapigo kwa yake ni motoni. Sasa hii katika ukafiri wa upingaji, Muislamu ndugu yangu, inapokuwa nakwambia kitu usianze kupinga. Ala kitu cha kwanza usipinge. Ukiwa una elimu au huna elimu, kitu cha kwanza usipinge. Cha kwanza sikiliza. Pili, ukiona kama unakijua kile kitu na elimu, kisha mkosoe ndugu yako kwa njia nzuri. Ukiwa hauna elimu, sio upinge, muulize zaidi, umetoa wapi ndugu yangu? Nisaidie kidogo na mimi niweze kuelekea. Umetoka katika Qur'ani, umetoka katika hadithi, yani unatumia nje. Lakini ukienda kupinga alafu ukakuta kwamba hauna elimu au unapinga, umeona bana, hapo ni makosa. Kama kuna watu wengine unakuta kabisa katika dini anakwambia bana, mimi bana, umeona bana, na nilikuwa nasikia siku moja, sijui kama ni Sheikh, sijui kama kipozeo, anakwambia eti mtu anamwambia bana, anamwambia bana, hii bana sio nzuri, eti bwana katika dini hawezi kunidanganya bwana. Mimi sikusoma, lakini kwenye dini hawezi kunidanganya. Haya, sasa wewe kama ukusoma kwenye dini hawezi kunidanganya, sio hiyo, kama sio uongo ni nini? Au kusoma umejua vipi bila kusoma? Kwa maana dini ya Mwenyezi Mungu lazima ujue, una elimu. Sasa ndio ndugu yangu, kuambia kitu ni kibaya, hauna elimu usipinge, isipokuwa wewe unyenyekee, kwa sababu umekwambia Mwenyezi Mungu kasema, Mtume kasema, nyenyekee, usikilize, alafu soma zaidi. Alafu uko mbele ukifanikisha ukakuta alikuwa na makosa, usimsahau ndugu yako, kisha mwambie ndugu yangu, sio niambia wallahi, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri, lakini ulijidanganya katika njia nzuri. Ndio inapaswa kuwa hivyo. Sasa ya kwanza, kufru awal al-kufru takdhib, hiyo ni ya kwanza, ukafiri wa kupinga. Na hii kupinga sana sana ukafiri unamchukua yule mtu ambaye anajua, anapinga na anajua. Hii ndio ya ukafiri wa aina ya kwanza. Alqismu thani, fungu la pili la ukafiri wa kwanza, kufru al-ibaa wal-istikbar ma'a at-tasdiq. Kufru al-ibaa wal-istikbar ma'a at-tasdiq ni ukafiri wa kufanya nini? Wa kukataa. Maana hii al-iba inakuwa katika aba, al-iba, aba, au kampa mgongo mtu, au yani kakataa, yani alikataa. Kufru al-iba, ukafiri wa kukataa, wal istikbar, na ukaidi au kiburi, maa tasdiq, pamoja na unaamini, yani una imani hicho kitu, lakini sasa unaleta ukafiri, yani unakataa na unafanya kiburi. Mama, unakataa na unafanya kiburi. Hii ni tofauti ya mwanzo. Ya mwanzo kufuru takdhib ni kupinga, ukafiri wa kupinga, yani kupinga ile upingaji na wenyewe unakupeleka ukafiri, kupinga ambapo unayajua. Sasa hii ya pili kufru al-iba wal istikbar, yani kukataa ukiwa na kiburi, maa tasdiq, na pia kuwa na nini, unaamini hivyo, unajua hivyo, alafu unapinga. Ndio ilimpelekea Ibilisi laanatullahi alayhi, Mwenyezi Mungu akanena akamlani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idh qulna lil malaikati isjudu li Adama, na tulipowaambia malaika msujudieni Adam, fasajadu wakasujudu, illa ibilisa aba, illa ibilisa aba, isipokuwa Ibilisi laanatullahi alayhi aikataa. Aba ndio ilikuja wa al-iba, wastakbara, akafanya nini? Ukaidi, akawa na kiburi, wakana min alkafirin, akawa miongoni mwa makafiri. Kwa sababu Ibilisi anamwamini Mwenyezi Mungu. Ibilisi hana matatizo na siku ya Kiyama. Ibilisi hana matatizo na siku ya malipo. Tatizo alikuwa nalo alipotuamrishwa alikataa. Mtu anaweza kusema aya bwana, Ibilisi sio malaika.
Amri ilikuja kwa malaika tu, wa qulna lilmalaikati isjudu li adama. Ukienda katika sura al-A'raf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema qala ya iblisu ma mana'aka. Umeona Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun min as-sajidin. Qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuka. Yani hii aya inakuonyesha kwamba ilikuja na special order kwa Ibilisi, na Mwenyezi Mungu akamkumbusha ma mana'aka, ni kitu gani kilichokuzuia wewe an tasjuda, kusujudu, idh amartuka, wakati nimekuamrisha. Maana alijua amri, sio kwamba alifanya mistake, alisikia kwa sababu amri ilikuja kwa malaika. Hapana, ilikuja kwa malaika na ikaja kwake kwa sababu alikuwa ni jini, ilikuja kwake na yeye. Umeona bana? Fasajadu, waliposujudu, illa Iblis aba, alikataa kabisa, mustakbara, na akafanya kiburi, wakana min alkafirin. Na kiburi gani alichofanya? Alipoulizwa hivyo alisema alikataa. Walipomuuliza ma mana'aka alla tasjuda, qala inni ana khairun minhu. Unaona kiburi kwake hapa, mimi ni bora kuliko yeye. Umeona bana? Khalaqtani min nar, anaanza kuleta zingine au zingine sifa. Umeona? Hii ni nini? Ni kukataa kisha na ukafanya kiburi ma tasdiq, na kuwa una imani. Sasa mtu yote kufanya kitendo cha kufanana hivi hali ya kuwa anajua, basi ajue kwamba na hii ni aina ya pili ya ukafiri mkubwa. Alqismu thani, kifungo cha tatu, kufuru shak, kufuru ya kushakia. Tayari kushaka, hii shaka ni wa huwa kufuru dhann, na ndio ukafiri wa dhann. Ndugu zangu Muislamu, najua alhamdulillah niko nazungumza na watu wengi kuna wenye wako na elimu, lakini acha nikihakikisha dhanna ni nini. Unaweza kusoma katika Qur'ani ukakuta kwamba na ndio kuna nafasi dhanna. Ninazungumza hivi nadhani nakuja kwa kaida nyingine. Dhanna ni kushakia. Na kushakia kwanza naweza kushakia ni kitu gani? Kushakia ni kwamba kitu ni ukweli au si ukweli, itakuwa au haitakuwa, itapatikana au haitapatikana. Hii ni shaka. Uwe vipi? Huyu bwana mambo yake ni sawa sio sawa? Hii bado ni shaka. Sasa lakini dhanna, narudi kwenye dhanna. Dhanna Mwenyezi Mungu anaweza kukuta pale katika nini, sura Al-Hujurat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya allazina amanu ijtanibu kathira min adh-dhann. Watu mlioamini mjitenge mbali na nini? Na dhanna. Hii dhann. Sasa unaweza kusema hii dhann maana yake inakuja mara nyingine ni kushakia, lakini kuna wakati mwingine inakuja nini? Dhanna maana yake elimu. Mfano wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu inni dhanantu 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 inni dhanantu anni mulaqin hisabiya. Hapa ama ile atakayetoa kitabu chake na nini na mkono nini wa kulia, atasema someni kitabu changu, hakika mimi sio kwamba nilidhania, nilijua. Maana dhana hapa maana inakuwa maana yake ni nini? Elimu. Inni dhanantu, maana mimi nilijua vizuri kabisa anni mulaqin hisabia, kwamba mimi hisabu itakuja. Kwa hiyo sasa ndio maana nilijiandaa. Hata mfano kidogo wanasema na nini mafuqaha wanakuambia kwa kwamba yani fiqhi, wanakuambia fiqhi ni nini? Wanakuambia ni umuru dhanniya, ni dhania, ni mambo ya kielimu. Unaona bana, ni kielimu kivipi? Yani ni elimu, yani wa mtu mfano ametoa nani, rai, mwanachuoni hajatoa rai kwa sababu anatoa rai, katumikisha elimu, katumikisha sijui kiasi, sijui katumikisha sijui ijmaa, sijui katumikisha yako mengi mafsada, sijui nini, yote yako mengi. Watu walisoma usuli fiqh, mimi sio miongoni mwao. Naona Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe miongoni mwa watu waliosoma hiyo usuli fiqh. Basi la muhimu ni kwamba umeona, ikiwa masala dhania, tunazungumzia dhanna hii sio dhanna ya kielimu, tunazungumzia dhanna ya kudhania, dhanna ya kufanya nini? Ya kudhania. Mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qala ta'ala wadakhala jannatahu, hii ni sura Kahf, wadakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada Alipoingia katika bustani yake na hali ya kuwa amedhulumu nafsi yake, anasema kwamba hafikiri kwamba hivi vitafanya nini, vinaweza vikatoweka, vinaweza vikapotea. Wama adhunnu saata, na wala sidhani kwamba yani kiama kitafika. Umeona bwana, nikaa vile anazungumza maneno ya kushaka hapa. Wama adhunnu saata qaimatan wala irudtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Umeona bwana, anasema wama adhunnu saata, bana yeye nafikiri kama kiama kitasimama, kiwa kitakuja kweli kiama, kwa mwana wangu mimi nitapata ile kwa bora zaidi kuliko kama bustani yangu. Umeona? Yani hapa kwamba anaona sisi kwa na ikiwa kitakuja sasa. Umeona? Yani hii ndio inayotaka nini? Shak au taraddudu. Anakuwa iko nani? Iko na dukuduku. Yani hana msimamo. Umeona? Qala li sahibihi, qala lahu sahibuhu, ndugu ya jamaa yake akamwambia, wa huwa yuhawiruhu akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. Alikuwa yani akimnasibu mwenzake anamwambia bana unakufuru bana, akimpa mauidha huyu bana, ame wewe unakufuru yule aliyekuumba katika kutokana na udongo, kisha akakuumba kutokana na maji, kisha akakulinganiza akakufanya bana bondeni bwana mkubwa namna wewe. Lakinahu Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada, lakini kwa hakika mimi huyo ni Mola wangu Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wangu, wala ushriku bi rabbi ahada, wala simshirikishi na chochote. Kwa hii hapa tunapochukulieni hapa, wama adhunnu sa'ata qa'imatan, wala sifikiri kwamba kiama kitaone kitakuwa kitasimama, wala iruditu, na kiwa itafika nikaruka Mola wangu, ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Hii ni kufuru shak, anashakia. Sasa ukiwa uko na upingaji, unapinga mambo ya dini unayajua. Pili, au kukataa na kuwa na kiburi, hali ya kuwa unajua, una imani unajua hiyo, lakini unakataa, unafanya kiburi. Hiyo aina ya pili. Ya tatu, kuwa na shaka, shaka na kiyama, shaka na malaika, shaka na vitabu, shaka yote katika zile nguzo za imani, basi ujue niyo ukafiri wa aina nini? Ukafiri mkubwa wa aina ya tatu. Na ukafiri wa aina ya nne, ukafiri wa aina ya nne, kufru al-i'rab. Kufru al-i'rab. I'rab ni nini? Kuyapa nyongo, yani ni kama vile kupuuzia, sio kupuuzia. Kufru al-i'rab yani kupuuzia. Na kupuuzia kuko aina mbili, iko kupuuzia kwa uvivu na iko kupuuzia wewe kwa wewe mwenyewe unajua unapuuzia. Hiyo ni tofauti. Unapuuzia maana ndani yake kuna kitu kimekufanya unapuuzia hali ya kuwa unajua, sio kwa uvivu. Kwa uvivu maana yake imani inakuwa iko mustaqil kabisa, lakini sasa inakuwa nani hapa wewe ni kufru al-i'rab, unapinga, unayapa nyongo. Walladhina kafaru amma undhiru mu'ridun. Hii ni aya ambayo inapatikana katika suratu Al-Ahqaf, kwamba na wale waliokufuru, walladhina kafaru, na wale walio nini, waliokufuru, amma undhiru, kutokana na yale ambao walio nini, waliopewa na hii waliopewa wazi na wakatahadharishwa, mu'ridun, wanayapa mgongo, wanayapa nyongo.
I have to open this water. I might lick it.
Hiyo ndio ukufuru wa
Open it for me.
You want to drink?
nne.
No, it has no water in there, Rashi.
Yeah. We need to put it in my sugar.
Alqismu alkhamis, alqismu alkhamis, na kifungo cha tano ambacho cha mwisho ni kufru nifaq, ukafiri wa unafiki, ukafiri wa unafiki. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhalika biannahum amanu, na hiyo ni kwa sababu wao waliamini, thumma kafaru, kisha wakakufuru, thumma kafaru, kisha wakakufuru, fatubia ala qulubihim fahum la yafqahun, walipigwa katika muhuri wao, walipigwa muhuri katika nyoyo zao, fahum la yafqahuna, wala hawafahamu. Sasa hii ni ukafiri wa nini? Wa unafiki. Tutauona na wewe unafiki utauona ambao ni ukafiri. Sasa tukizungumzia unafiki kule utauona. Sasa maana yake tunakuanza tuna kufuru takdhib. Tuna kufuru nini? Andika ndugu zangu Muislamu, Ukafiri mkubwa umegawanyika mafungu matano. Ya kwanza kufru takdhib, ukafiri wa kupinga. Mbili, kufru al-iba wal istikbar ma'a tasdiq, ukafiri wa kukataa na kiburi kukiwa pamoja na nini? Na kuamini. Tatu, kufru shak au kufru dhann, ukafiri wa kudhania. Nne, kufru al-i'rad, ni ukafiri wa kukengoa, kuwapa nyongo. Na namba tano, alqismu alkhamis kufru nifaq, ukafiri wa unafiki. Inshallah tutazungumzia ukiakufuatia inshallah ukitujalia tutazungumzia ukafiri mdogo. Inshallah tunasimamia hapa. Tunaomba Mwenyezi Mungu inshallah tunufaishe kwa yale ambayo tumeyo yazungumza, atuonyeshe ukweli ukweli, atupe nguvu na uwezo wa kufuata, na tuonyeshe uongo kuwa ni uongo, atupe na nguvu ya kujitenga mbali nao na kuukataa. Inshallah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mwenye swali inshallah penye naweza nikajibu. Barakallahu fikum.
Naam, shukran Sheikh. Kama tulivyomsikia Sheikh, mwenye swali inshallah anakaribishwa. Wanatoa kama utafungua line, ufungua line zote ili mwenye swali aulize tu inshallah.
Nakaribisha Waislamu.
Na line zote ziko wazi, karibuni kwa yule ambaye ana swali inshallah anakaribishwa wakati huu. Line iko wazi, nakaribishwa mwenye maswali inshallah. Naam.
Inshallah Sheikh Omar, naona hakuna swali inshallah.
Inaonekana hivyo, maana line zote ziko wazi kabisa.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kuna swali kidogo.
Naam.
Naam, nilikuwa naulizia kuhusikana na wale Waislamu ambao wanajiunga na manaswara kunako sherehe ya Christmas. Kuna Waislamu huwa wana Naam.
Rudia tena, sikusikia vile, maana sasa kuna fujo kidogo.
Naam. Swali langu ni kuhusikana na Waislamu ambao huwa wanajiunga kunako na wanaswara kunako sherehe ya Christmas.
Naam.
Muislamu ananunua mapambo yale ya mataa ya kuzimika, ya kuwaka na kuzimika, labda ananunua na ule mpya na kuweka ndani kwake. Je, nilikuwa nataka kuuliza, na chakula kinapikwa hiyo siku tarehe 25 ya Disemba, na watoto wananunuliwa nguo labda na mazawadi kibao. Nilikuwa nataka kuuliza kama na hii inaingia katika kufru. Je, ni kufrun asghar au ni kufrun akbar?
Inshallah. Allah Sheikh Omar. Sheikh Omar.
Naam Sheikh.
Unaweza kutia mute wakati najibu ile swali, maana kuna fujo fujo humo ndani.
Sawa, nipe muda kidogo tutie kwenye mute inshallah.
Inshallah.
Subiri kidogo. Naam Sheikh Twaha,
Naam.
unaweza kutia kwenye mute hizo kelele?
Sawa.
Maana sio kuna kelele huko.
Naam, tuko sawa sasa inshallah.
Tashina no mari no.
Tayari. Nasikilika sasa hivi?
Tunakusikia vizuri, tunakusikia vizuri sasa inshallah.
Haya, alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasul. Kwa watu waza kusikia swala la kaka yangu mkubwa hapo amesema kwamba anauliza swali kwamba je, kusherekea Christmas yanakuwa ni sherehe rasmi, nasherekea kununua nguo, sijui mapambo na vitu namna hivyo vyote hivyo, je, iko ni makosa? Na ikiwa ni makosa ni kufuru? Na ikiwa ni kufuru ni kufuru al-akbar au kufuru al-asghar? Inshallah. Sasa kwanza tunakuja kwa kusudi tuelewe, lazima kwanza tuelewe kwanza Christmas ni nini. Christmas ni kitu gani? Christmas tukienda katika urf, yani taarifu al-urf, yani taarifa ambayo inajulikana na watu wote wa Kristo, ambayo simple, iko ndogo sana. Wanakwambia ni kwamba ni wanasherekea uzao wa Nabii Isa alayhi salam. Na huo uzao wa Nabii Isa wana itikadi gani wa Kristo? Wanakuambia kwamba ni siku wanasherekea ile kuwa kubwa, a'udhu billahi min dhalik, na Mwenyezi Mungu subhanallahi amma yaqulun, wanasema kwamba ni siku Mwenyezi Mungu katika hali yake ya kiungu akawa katika hali ya kiubinadamu. Sasa kwa sababu alizaliwa ndio siku amekuja, wanasherekea hivyo. Unaona bana? Katika ile kuwa ndogo tu ifahamike. Makafiri Christmas kwao ni nini? Wanakuambia kwamba wanasherekea siku ambayo Nabii Isa au Yesu alizaliwa. Lakini wanasherekea uzao? Hapana, hawasherekei uzao. Itikadi ya kusherekea ule uzao ni kwamba wanasherekea siku ambapo nasema subhanallahi amma yaquluna, Mwenyezi Mungu atakasika na yale yote ambayo wanayazungumza makafiri, kwamba yeye, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alitoka katika hali ya kuwa Mungu akawa hali ya kuwa mwanadamu, kisha huyo mwanadamu akafa, yani Mungu akafa kwenye msalaba kwa sababu ya madhambi yao. Sasa wewe Muislamu kwanza ukiwa unasoma ndio ukajiweka katika kuamini hivyo, ahlan wa sahlan. Sasa ikiwa utakuwa je ni imani ya Kiislamu? Wallahi sijui kama unaweza kuwa Muislamu na ukawa kafiri, sijui kama itawezekana. Yaani moja kwa moja Uislamu hauchanganyiki na kitu. Umeona bana? Ikiwa umechanga Uislamu na kafiri, hapa ni yani ukafiri kabisa. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwa Mungu akawa mtu alafu tena akafa. Yaani wewe unakumbuka Mwenyezi Mungu anasema Al-Hayyul Qayyum, mwenye uzima wa milele, kisha unasherehekea na unasema alikufa. Ana Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, yani hapafani afani na chochote na kiumbe chochote. Alafu wewe unakubali unakuwa wale watu wanakuambia alikuwa mtu alafu akaa tumbo la Mariamu, na Mwenyezi Mungu anakuambia alienda juu ya mbingu, alikaa juu ya mbingu. Umeona bana, Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa, yani baada ya kuumba Mwenyezi Mungu thumma stawa ila samai, akaenda huko, alafu unasema alitoka huko. Sasa yani wewe unaisika ulipata aya kuambia kama alitoka kwenye kiti akaenda mtumbo la Mariamu. Ikiwa sasa wewe Muislamu unakubali hivyo, hiyo ni imani ya kiukafiri khalis. Sasa je, mimi sina imani ya kusema eti nashirikia hivyo, lakini nakwenda nao. Ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kama kuna ingine hadithi nayo kukutoa hemo, utajitoa hemo. Mtume Muhammad anasema mtu yoyote atakayejifananisha na kundi basi iko miongoni mwao. Ya Rasulullah, alikuwa amekusudia na hizi sherehe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia bana, msisherehekee. Hii ni hadithi sahihi, msisherehekee, mjitenge mbali na hizi sikukuu za watu wa kitabu. Sasa wewe ukapata nafasi ukaona kwamba hii ndio imani, ukaisteta kama ni Uislamu, ni Uislamu aina yako, dini ambayo umeanzisha, lakini nakuwa sio Uislamu huo, ni ukafiri. Kwa kutokana na imani ya Uislamu na mafundisho ya Kiislamu ni nini? Ni ukafiri. Sasa je, inakuwa ni ukafiri mkubwa au ukafiri mdogo? Maana tulisema kama ukafiri mkubwa umegawanyika aina tano. Namba moja, Kufuru takdhib. Kwanza ni ukafiri wa kupinga. Sasa ikiwa wenyewe wanakuambia kama Mwenyezi Mungu, wanapinga kama Mwenyezi Mungu sio mmoja, wanapinga kama Mwenyezi Mungu sio yeye, wanakuambia Isa ndiyo Mungu, huo si upingaji wa Mungu? Aina kubwa hii. Yaani wanakuambia mwenyewe Mwenyezi Mungu ni Isa, na wewe unasema kwamba unajiunga nao. Sheikh, haiwezekani yani usherehekee nao upate raha yao alafu ukose kilio cha hiyo, lazima itakuwa hukumu moja. Na kufuru wa pili tusema ni kufuru nini? Tusema ni kufuru al-iba wal-istikbar ma'a tasdiq. Makafiri wao wenyewe hao wanakubali sana kwamba Mwenyezi Mungu yupo, Mwenyezi Mungu ni mmoja, halafu wanamuta jina la baba, kisha wanakuja kululunganya huku hali ya kuwa wanajua. Umeona maana hiyo tu imeshatosha kuwa ni ukafiri mkubwa. Na ukafiri mkubwa huo kama ulikuwa haujui, alhamdulillah, na kama ulikuwa umeujua, na kama ulikuwa unaujua ukafanya kiburi, itakuwa tena al-iba wal-istikbar. Kwa hiyo ukafiri wa kusherekea Christmas, ndugu yangu, ni ukafiri mkubwa, sio ukafiri mdogo, kwa sababu ni ukafiri ambao unakuja kuzungumza mambo ambayo mbingu na ardhi zinaweza zikapasuka kwa sababu hayo, kwa sababu wamesema nini? Qalu ittakhadha Allahu walada, kwamba Mwenyezi Mungu kajifanyia mtoto. Sasa nao wanakuambia ni mtoto wa Mungu, wewe unasherehekea nao. Yaani mbingu na ardhi zinataka kupasuka hiyo habari hiyo, ila wewe unasherehekea. Hiyo ni ukafiri mkubwa ndugu yangu, na kama haukuacha ukatubia, ukikutana na Mungu utakutana huko nje ya Uislamu. Allahu a'la wa a'la.
Naam, barakallahu fika Sheikh.
Fikum baraka.
Naam Sheikh, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna swali ambalo dada yetu ameuliza, lakini liko nje ya mada kidogo.
Naam.
Alikuwa anataka kujua kwamba anasema swali ni kwamba kuna mtu tuko naye, sio hilo swali. Swali lingine anasema na dada yangu ni bi mdogo wake alikuwa Tanzania. Sasa mme wao alimuitisha mke wake mdogo huku Kanada na kumwandikisha kama mke wake peke yake.
Naam.
Sasa inabidi bi mkubwa aseme serikalini kuwa hajaolewa ili apate msaada serikalini, na akisema kuwa kisha olewa mme wao anaweza kuingia kwenye matatizo ndani ya serikali. Sasa jinsi bi mkubwa anasema uongo serikalini, je, anapata dhambi au mme wao ndio anapata dhambi?
Naam.
Na mme aliulizwa kama alishaoa akakataa, ili bi mdogo apate karatasi za kuishi hapa Kanada. Naam, mwisho wa swali.
Inshallah ile swala li kwanza lazima kuwa na sababu.
Shukran.
Barakallahu fikum. Jazakumullahu khaira. Swala hilo mfano wamekuja hapa, yeye iko na mume wake, ndio wanaishi kama vile mume na mke, wanaishi kama vile na mke, alhamdulillah wallah. Sasa amemtaja yeye ataka kumleta bi mdogo, umeona bana, bi mdogo hawezi kuja bila makaratasi, lazima awe mume, au kabida ajiandikishe, aandikishe kwamba yeye hana mke, umeona bana. Haya, karatasi kapatikana kamleta, huo ni wema. Lakini ikiwa sasa huyu bwana atabadilisha katika maisha yake kuwa huyu bi mkubwa sio mke, hapo ndio kwanza nyingine yani inakuja alama. Lakini turudi kwanza mwanzo huku, ikiwa umefanya kwa sababu ya manufaa hayo, kwa sababu kisheria ya Uislamu kuwa mwanamke mmoja ni mathna wa thulatha wa rubaa, hakuna tatizo, na hakuyafanya kwa kumuumiza bi mkubwa hapajawa tatizo, na bi mkubwa kusema hivyo hapajawa nakosa, kwa sababu inaingia katika mlango anakuambia illa mastukrihu, isipokuwa yale ambayo wamekirahishwa, yani wamekirahishwa, yani kwa nguvu, kwa sababu sheria imewabini, haiwezekani, yani haiwezekani ni mkubwa awe pale tena hivyo, wanaweza wakafanya hivyo. Umeona? Au kuna wengine hata wakioana, mwingine amwita si ni girlfriend, umeona bana, lakini anamtimizia haki zake za uke.
Hapo pote pajana makosa, ila tu pasiwe pako kusema kwamba kuna ukandamizaji wa bi mkubwa au bi mdogo. Hapo ndio panakuwa pamekuja makosa kwa mwanaume. Ama bi mkubwa kusema hapana kwa sababu ya manufaa ya kumnufaisha bi mdogo, bila shaka sio jambo baya, kwa sababu inaingia katika mlango wa kukirahishwa. Wamekirahishwa na nini? Na sheria. Sheria zimekirahishwa hivyo, na Allahu a'lam kwa kufanya hivyo bi mkubwa na yeye ana malipo yake. Ila bwana nani mwanamume sio aanze sasa kuna niku kwa bi mkubwa sio mwanamke au bi mdogo, akifika hapa sio aanze kushona bwana mimi ndio nimeandikwa tu, anaanza kumwendesha bi mdogo. Umeona bwana, hapo inakuwa ni uharibifu. Lakini bi mkubwa kufanya hivyo hajafanya makosa. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam, shukran Sheikh. Nafikiri muulizaji bila shaka amefahamu, na kama kuna la kuongeza anaweza akatufahamisha hilo inshallah. Shukran.
Barakallahu fikum.